Mambo vipi mtazamaji wa Rama K Online? Hii ni sauti ya update wako wa kila siku na karibu kwenye hotspot yako ya burudani kwa maana ya Rama K Online. Sasa zamani ulikuwa ukitembelea kwenye bio ya Diamond Platnumz ya Instagram, pale juu alikuwa ameandika Rolls Royce musician from East Africa, na pia alishawahi kusikika mara kadhaa kwenye interview za zamani akisema kwamba Rolls Royce ni gari ya ndoto yake, akiwa na maana kwamba anatamani sana siku moja aje kuimiliki hiyo gari. Na mapema mwaka huu pia Davido alifanikiwa kununua gari aina hiyo na ikapelekea mashabiki wengi wa Diamond Platnumz wakamshukia na kumuuliza kwamba anakwama wapi kuinunua gari kama hii hapa. Sasa Diamond hatimaye amevuta huo mkoko kwa maana kwamba amenunua Rolls Royce mpya yenye thamani ya shilingi bilioni 1.5 za Kitanzania, ikiwa ni takriban kama shilingi milioni 75 za Kikenya, 75 million Kenya shillings. Hii video ambayo unaiona inaonyesha gari hilo jipya lenye thamani ya juu sana likishushwa kutoka kwenye container nyumbani kwake ama kwenye compound ya kwake, na hii inakuwa ni gari ya tatu yenye thamani ya juu sana kwenye parking ya Diamond Platnumz. Of course kuna magari yenye thamani, halafu kuna magari yenye thamani ya juu zaidi. Magari yake yote ni ya thamani, lakini sasa tutasema kwamba itakuwa ndio gari yake ya tatu ya thamani ya juu sana, tukiachia mbali Cadillac Escalade mbili ambazo alizinunua mapema mwezi uliopita. Lakini kiujumla kabisa unaambia kwamba parking ya Diamond Platnumz ina magari takriban saba, kwa maana kwamba tukiachia mbali Cadillac Escalade mbili, Rolls Royce hii ya tatu, kuna magari mengine ya kifahari ambayo yanafanya jumla ya magari yake kwenye parking yake kuwa saba. Jumla ya mastaa wa muziki wanaomiliki magari aina ya Rolls Royce Afrika ni watatu tu, kwa maana ya Diamond Platnumz, Shatta Wale kutoka Ghana na of course pia Davido kutoka upande wa Nigeria. Ladies and gentlemen, nimekusogezea hii hapa, inabidi ubaki nayo. Mimi hapa najulikana kama Roma K. Endelea kuitembelea channel hii kwa ajili ya kuweza kupata update zaidi.